Hajui kitu chochote, akikupikia chakula hauli, vitu chafu.
Samehe mume wangu.
Nikasema wacha nichukue ile pesa yangu nijaribu kubadilisha maisha ya huyu mwanamke, lakini haya yote ni bure. Nimempeleka KMTC, ametoka zero. Alisoma hakuna kitu chochote, ana gramu, ametoka zero. Sikuchoka, akasema anataka kusomea utalii, nimempeleka utalii, ametoka huko akiwa zero, venye unamwona hivi.
Samehe mimi, samehe mume wangu, sitarudia tena.
Sasa huyu ni mwanamke wa aina gani?
Tulia, nimekuona tu ukipita nikakujua.
Mzee ako wapi? Hao watu nawasimamisha wananitusi tu, wananitusi. Ah, wananipigia Kiswahili hata sielewi. Wananiambia msenge wewe, sijui nini, hata sizielewi. Lakini sijali, usijali. Acha mi ni keep on tu nikipush. To black chocolate ni formula. Yo man, yo man. Everything gonna be alright. Usitensi, usitensi ndugu yangu, vitu elewi hata si hatuelewi. Hey, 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 hey. Sasa ni pole sana kwa kuwasumbua.
Ah, toka. Ah, tunashukuru.
Mniambie tu mmeona sura kama hii pahali, na kama mjaona sura kama hii, nyinyi si wa Kenya.
Ah,
Angalia tu vizuri, familia
tujaona.
Hamwatch TikTok, YouTube. Oh, jamani, so it's strange. Sina ubaya lakini najua mi niko kwenye kazi, mi ni content creator but based in Nairobi.
Eh, yeah. Oh,
But saizi I'm on a county to county tour, na nilisema hakuna venye nitaenda kaunti zingine kama sijakuja kaunti 001. Hapa ndo lazima nianze nitue nayo nipate babaraka zote, ndio nipate nguvu ya kwenda kila kaunti. Naanza na 001 up to county 47 nikimalizia nyumbani Nairobi.
Ah, sawa.
So nimewatembelea, mimi sina ubaya sana, ila ni favor huwa napenda kuomba. Unajua isije ati niko pahali ati sijulikani sijulikani.
Yeah,
Saa zingine pia napenda niende kwa ground, msonge tu kidogo, poleni. Ni vizuri niende kwa ground nijitambulishe kwa watu, ndio nisiassume watu wananijua, cause mimi kivyangu mimi nadhani tu najulikana, kumbe sijui.
yeah. Mm.
Sasa niwaonyeshe kazi yenye mimi nafanya, labda mmeiona pahali. Unajua pia unaweza kuwa umesikia kitu na hujui mwenyewe ni nani.
Well,
Eh. But are you fan of YouTube, TikTok?
yeah, TikTok was hapana.
Mnafaa kuwa mmeshaona sura basi. Sasa angalia, unaona inafanana skati yako.
Yeah.
Comrades Flavour, the only flavor in the city. Na juu tuko city 001, this is the only flavor.
Mhm.
Nafahamu mnaijua kazi tunayofanya, it is one of the most leading youth channel in Africa, si Kenya peke yake. Tunajaribu kuleta educational programs za kueducate the youth sana sana.
Yeah.
Unajua siku hizi mambo ni mengi, vituko mingi zinafanyika duniani, so tumekuja na program ile ya kucreate awareness one.
So,
Kuna mambo za HIV AIDS tunajaribu juu usherati imekuwa mingi.
yeah.
Mliona hata juzi, hata reason ilianza na Mombasa, kitu ilifanyika Malindi juzi ilikuwa kwa mtandao Summerside, hayofu kuenda mami ama uliona vituko tu, na ni madada zetu, masista zetu, ni watu tu watu close to sisi, na si vizuri tunaacha watu wana misbehave, cause mtu akimisbehave iko na effect kwako.
Yeah. Yeah.
Hata we kuna vile mami akimisbehave itakuwa na impact kwako, sivyo?
Boss.
So tunajaribu kuelimishana, tumekuja na hizi program kueducate watu, kuenroll watu pia kwa hizi shule zetu wajue mambo, watusaidie sana kwa hizi elimu.
Mm.
Na most importantly, mkiniona hivi ni saa naweza kuwa na bahati. Unajua huwa mkiniona saa 10 jafika, lazima nikiacha town nikiona watu wawili lazima wakule nyama choma.
Yeah.
Leo ni Saturday, lazima mkule nyama choma na jina yangu, ndio mjue kwa nini naitwa Comrades Flavour.
Ni kweli.
Isikuwe tu ni porojo na siko peke yangu.
Yeah.
Labda mkipiga koni hivi mwangalie kando, yule jamaa amempita hapo.
Yeah.
Unaona hiyo kikamera, lakini wa record lazima nimwambie wa record ya record. Si mmepita jamaa fulani hapo ama mko mnaangalia?
Oh. Yeah. Tume-
Huyo ni timu yangu, lazima nikuwe na kwa barabara juu saa zingine unaweza approach watu hivi waseme we ni mwizi, upeleke kwa koti useme hapana, mi nilikuwa nawaomba tu wa subscribe na siwezi fika Nyali na nikose kusema mwambie watu hai, watajuaje niko Nyali na mko wapi?
Ni kweli kweli. Yeah. Ni kweli.
Mnaweza hata advice tu wasichana wengine, tuambie advice wale wasichana wa Summertime. Mkubwa wewe pia advice wanaume wanaogopa sana kuoa. Ni bibi yako kama ni dada yako huyu?
Ah, huyu my wife.
Ah, hadi mshaanza kufanana. Hizo ni miaka ngapi down the line?
7 years.
Ai, hiyo sikuwa. Turudi hivi. Nyama choma lazima ukule baby girl. Ni mzee mzuri ama nakusumbua?
Pia unamripoti tu, umekubaliwa kuripoti.
Nzuri.
Ni mzuri, hana mambo mengi, hana mbwembo, usikanyagwe na baiskeli.
Ni mzuri. Hapana.
Kupiga mistari ni ngumu, huyu jamaa atatafuta tena bibi mwingine wapi? Asikanyagwe, si ndio?
Yeah, nampenda sana.
Eh. Kubwa hii kazi yetu pia, mara mingi tunapenda kusaidia watu, hata kina mama na wanaume at large tu, huwezi jua mavijana wa siku hizi wamepotea kwa ndoa.
Ah,
Nyinyi mmekaa 7 years, hiyo si rahisi. Ndio watu wanadhani ni rahisi, hapa hapa tiko sawa. Watu wanaweza dhani ni kitu rahisi, na inataka a lot of wisdom kukaa kwa ndoa. Na mimi hiyo ndo kazi mi nafanya, na mi naambianga watu ukiwatch hizi program zetu at least three videos a day for one month, umeshinda mtu ameenda chuo kikuu for 4 years.
Kweli.
Because chuo kikuu haitakufunza vile utakaa na bibi. Si ni ukweli? Ushaenda shule ukafunzwa kukaa na bwana, ni vitu najijulia tu kwa maisha. Sitaki, lazima msalimie watu wangu, ndio tuongelelee nyama choma, lazima msalimie watu. Nani vaa tu, hii ni bling, ni bling bling ya microphone, si kitu mbaya, ni ka microphone ndio usikike, wasikie advice.
Oh.
Eh, unajua wasichana wa siku hizi wanasema hawawezi oleka, ikae. Umesikia hadi wanasema watu hawataki ndoa, wanasema ndoa inabamba mafala. Sasa
Sasa umenipatia kabisa hapo.
Ah, ai, hii ni unga yangu, ni chakula nini? Wewe ngojea nyama choma, we tulia. Tulia upango. Salimia watu, waambie wa subscribe to Comrades Flavour. Ndio watakuona tu.
Habari zenu? Mimi naitwa Elina na naomba msubscribe kwa hii channel ya hawa Comrades Flavour ili tupate mafunzo.
Asante sana. Waambie wa subscribe pia.
Haya majamaa, huyu ni Babu J, niko hapa na nawaambia msubscribe hii channel, maana ina mafunzo. Watu wa Mombasa, Nyali wote, Mombasa mzima tunasema subscribe, ingia YouTube na usubscribe, na tutashukuru wakati utasubscribe.
Mimi sitakudanganya ndugu yangu. Mimi naye mambo ya ndoa kidogo imenilemea. Ndio maana nikitembea barabarani napenda kuulizia wenye wamebobea kama nyinyi. Mimi sijabobea bado. Siri ni gani ndugu yangu? Ndoa siri ni gani? Hiyo siri si ndo nashinda, naenda kila kaunti nikiuliza siri ni gani?
Ndoa iko na changamoto zake na iko na uzuri wake. Ndoa ni uaminifu tu na upendo. Ukiwa unaamini mwenzako na ukampenda, ndoa haina changamoto, lakini kuna yale mbili tatu yanatokea, ni kawaida ya ndoa, lakini upendo ni kitu cha muhimu sana kwa ndoa. Ukiwa na upendo, sidhani kama kuna shida yoyote na ndoa. Mimi sijaiona kuna ungumu mahali pengine, lakini si sana. Ndoa ni kitu cha muhimu kwa sababu ukiwa na ndoa unaepuka mambo mengi. Kuna kama we ni kijana unaweza epuka labda kuwa na wasichana wasichana huku na huku, huwezi jua akwaje, lakini ukiwa kwa ndoa utaepuka hayo mambo. Kwa hivyo ni vizuri uwe na ndoa, na ndoa inamaanisha utakuwa na msimamo, ni kitu cha muhimu sana, na ndio unaona mimi napenda ndoa yangu na napenda mke wangu na familia yetu tunailea tukiwa wote wawili.
Wow. Labda nikukuuliza kwa kifupi, huyu ni bibi yako, umekaa na yeye na unampenda vile anavyoamini na unaamini. Siku hizi kuna high rise. Ni Kiswahili tu inanichenga, lakini bado nitaisonga nayo.
Yeah.
But kuna high rise ya single mothers kwa ya kiburi, na mimi pia napenda kutetea single mothers. Juu unapata saizi mzee amekukosea, hakuna forgiveness. Uko na mtoto ama watoto? Ile Wawili.
Niko na watoto wawili.
Imagine sasa juu ya kiburi usiforgive mzee ama mzee asikuforgive, si atakuacha na watoto. Unajua mzee anaweza enda pahali nadanganya watu hana watoto na baada aoe mtu mwingine.
Ni kweli.
Wewe ni ngumu uende udanganyane, na mara mingi mama huwa achangi nini watoto wake, si ni ukweli?
Watoto
Yeah.
Sasa unapata ile situation, unapata many mothers tu wako without mabwana na watu na wajaji, na labda hukukosea, labda ni mzee alikukosea. Nyinyi saizi mzee akakosea, huwa mnatatua vitu zenu vipi?
Sisi mke wangu akiwa amenikosea mimi ninaweza toka job nikakuja nyumbani tukatulia mahali tukafanya kama ni supper tukala tukamaliza.
Mm.
Wakati tunaenda kupumzika, tunakutana wawili, namwambia mwenzangu, Nimeona hili na hili na hili si sawa, tutafanyaje ndio hili lisitokee tena? Mwenzangu pia kama amekosea atakubali amekosea, na ataniambia mume wangu, sitarudia. Na hiyo ndio huwa tuna solve sisi, huwa tunakaa pawili na tunamaliza kila kitu, na changamoto yetu inaisha na tunaishi kama kawaida.
Situation leo nauliza kila mwanaume, kuna reason hii swali tu ni ya mwanaume umepata, because Wakenya wengi, na hiyo ni statistics kulingana na ile study nimefanya na vitu nimezingatia. Hii ni statistics, naona wengi wanaume wengi wanalea watoto si wao. Wewe leo umestruggle, unastrugglia familia yako juu unawapenda. Mara mingi mama akizaa hakuna mwanaume enda DNA, waruhusiwi. Kama ushaienda DNA ati unashuku bibi yako ushaienda, si ndio?
Sijawahi.
Unampenda na unamwamini.
Ukweli.
Ukapata leo watoto wawili si wako leo hii, unaweza fanya nini? Sijasema si wake, nauliza ni maswali tu sisi huuliza. Hizi ndio vitu tunachambuanga kwa hii channel yetu.
Mimi kama mimi mwanaume lazima nikijua mtoto si wangu sitakuruputa na maneno ama sitaamuka tu na maneno mara moja nianze kuongea. Ni lazima nikutane na mwenzangu na tukae chini, kwa maana saidi venye mimi najua, mtu mwenye anajua baba wa mtoto ni mama, na mama ndio alipitia hayo machungu sana kuliko mimi mwanaume. Kwa hivyo ni vizuri nikae na yeye chini na nikamuulize, mke wangu, mbona nasikia hiki na hiki? Nafikiri hatutakosa suluhisho.
Ah, ushapata hadi umemuuliza na ni ukweli si wako.
Akiwa si wangu,
What?
akiwa si wangu, kuna mengine itabidi nikubaliane na matokeo.
Utalea mtoto wa mwanaume mwingine na mwanaume ako uhai, utamtrust mtu ashakucheza, ushapigwa chenga, ulikuwa unalimiwa shamba na hujakosea. Uko sure ama hii unasema tu juu haijakufikia bado? Watoto ni wake basi
Ni wake wote wawili ni wake.
wote. Ushaimpiga chenga ama bado?
Ah, bado.
Unajua mambo yanakuanga mengi huku, sisi tunaelewa.
Hapana, mimi ni mwaminifu kwa ndoa.
Unajua siku hizi mimi sionei wanawake, lakini napenda kuambia ukweli. Siku hizi pia wanawake mmekuwa mkibeba wanaume wengi sana. Mwanaume anatia bidii huku, kuna mpango wa kando, kuna yule wa kodi, kuna yule wa Uber, kuna yule wa chakula, wa salon. Nimeona wanawake wengi sana.
Hapana, mimi ni mwaminifu kwa
Ushaicheza mzee? Kwa mzee, mi pia niko huku Mombasani kusaidia wazee wenzangu na nisaidie kina mama pia wale single mothers.
Ni kweli.
Sifurahii mtu akibebwa ufala, ndio maana nimekutana nyinyi. Kitu ya kwanza nimewambia nyama choma yangu mnakula, lakini mtaikula vipi? Mimi kazi yangu kama mjaijua, ndio maana hao watu wananisalimia maybe au wananijua, nyinyi tu ndio hamnijui. Ni kuangalia simu ya mzee mbele ya bibi yake na simu ya bibi mbele ya mzee wake. Tukiwa na mpango wa kando, tunaitatua papa na hapa na inaisha hapa. Kama mnasameheana, mnasameheana hapa mbele ya kamera. Tunataka kujua kama uko na hasira, unataka kuua bibi yako, uijaribu hapa, tukiona ndio tukinge bibi yako. Hatutaki uende ugundue hizi vitu kwa nyumba, uchome mtu na asili.
Ni kweli.
Hatutaki uende huku uchomoe bunduki uwe mtu.
Si ni mwaminifu.
Tunaifanyanga mbele ya kamera. Hapo unajua, kwa uaminifu usemangi sisi, unasema mimi hauishi na ye, hata kama unaishi na yeye haukangi na yeye kila siku.
Sawa, mimi ni mwaminifu kwa ndoa.
Labda leo ni weekend, labda weekday, mnafanya kazi pamoja.
Ah, mi na work na county government,
Yeah. Wewe pia una work out kwenye house.
Mimi ni house.
Unaona mtembeangi pamoja,
Niko tu kwa nyumba.
so huwezi jua kama anaenda kazi ama mpango wa kando. Huwezi jua kama analipa rent mara mbili. Hizi ni vitu nimeona na wanaume wengi
lakini tunaaminiana mimi na mke wangu.
ndio, lakini wachana nao. Kitu tufanye, tuko hapa watu wawili.
Sasa mbona wasisitiza hapo wewe? Mbona wasisitiza hapo sana?
Simu ndio nyama choma. Mimi nawatolea nyama choma leo, na kama labda mnabugia vitu mambo yenu mengine, siwezi wauliza ni gani. Leo ni Saturday, nataka mfurahie na jina yangu.
Yeah.
Nataka mkisonga pahali mseme mlikutana na kijana fulani tu ako na vitu mingi mingi vituko tu, lakini tumekula tumefurahia.
Yeah. Kweli.
Na hiyo channel nataka mfuatilie hiyo ndo. Ah, usifiche simu, ni hapo hapo kwa simu tunaanza, ni hapo kwa simu tu.
Ai, sifichi. Sifichi simu, mimi sifichi simu.
Leta kwanza, naanza ya kina dada mbele ya mzee wako. Uko na mpango wa kando?
Hapana, mimi sina mpango wa kando.
Uko na siri kwa simu? Uko na mtu anayekuonja pahali kama mzee hayupo?
Kwa simu hapana.
Mkubwa, uko na mpango wa kando kaunti?
Ah, mi sina kabisa.
Yule secretary si wako?
Ah, mimi napenda mke wangu.
100%.
Yeah.
Mimi sitaki aibu.
Na sitaki kuaibisha, lakini nayo ukweli nitaonyesha viliko.
Mimi nakuambia ukweli.
Mimi hata ukuwe mwanaume, ukuwe ndugu yangu, ukuwe baba yangu, nasoma kitu hiki ukweli bila fedha.
Haya.
Mimi chenye naongea ni 100%.
Naanza na mama, yeye ndiye anataka kuficha simu. Hiyo simu ndo naanza nayo.
Hapana, mimi sifichi simu.
Leta simu.
Sifichi. Na hiyo baba yake mtende zetu. Unajua watu wengine wanatafuta tu namna
Hapana, hapana, simu
Ah, simu tu, simu tu.
kugombanisha watu.
nisha simu eh.
Wacha mimi nikupe. Nichukue yangu hii kwanza.
Sasa unamwaminije?
Dakika hata moja nikioga, hebu mconvince, nakuja naongea na huyu mtu wangu.
Ah, baby, wewe mpe tu simu.
Wewe utaamini vipi mtu ambaye humjui barabarani lakini baba Steve wewe?
Ah, usiwe na wasiwasi na simu baby. Sikiza baby.
Sasa hivi uangalia ameondoka na simu yako, unajua ile simu itarudi ama haitarudi.
Ngoja, ngoja baby. Hiyo simu mimi ndo nimenunua. Si ni kweli?
Kwa hivyo so hata kama umenunua wewe basi ndio unampatia mtu simu tu hivi kirahisi rahisi kweli?
Baby, baby.
Utakuja kuibiwa wewe baba Mike wewe.
No, no, no. Mmesikia amesema au wako na channel yao.
Ah, mimi simu yangu sipeani.
Sasa itapotea haje?
Simu yangu sipeani. Wewe hujui sasa hivi kuna waizi ambao hata wako online. Hujui.
Unajua wezi wapo, lakini simu ikipotea nitanunua ingine. Wewe ungempa tu simu.
Ai, mimi yangu sipeani. Ina picha zangu za kitambo sana hii simu. Siwezi peana.
Baby, umesahau kwani we bado uko nyuma? Kuna app kwa mtandao ukidownload zile picha zote vitu zako zote zinarudi, hata kama utanunua simu mpya.
Hata kama wewe unajua hapana.
Usiwe na wasiwasi baby.
Wapenda kuamini watu hivi hivi, lakini mtu tu tumemwona njiani tayari umesimama
Baby,
Kwani ni vita hapa?
unamsikiza.
baby mpe simu, mpe tu simu.
Simu tu, daktari ashaingia, simu tu,
Wewe baby, baby, wewe unajua unapenda nyama choma baby wangu, alafu leo ni weekendi, nataka tupige party.
Nyama choma sawa, anapenda.
Mpe simu, shida wapi baby?
Sasa mimi sasa nimekwambia mimi ni mwaminifu.
mpe simu
Mpe simu, si mimi nimempa yangu baby,
Sasa
umenipa.
sawa, hata kama umempatia, lakini sasa mimi mtu nimemuona leo namwamini tayari nampatia simu zangu.
mpe. Ndio hiyo.
Watu wengine wanachukua simu hivyo, kumbe ndo
Sawa,
Sawa, sikiza.
wanakuibia pesa.
pesa gani? Shika basi yangu kama unaona.
Eh, mpe simu.
Hii ni iPhone latest. Hii kuchukua.
Mpe yako sasa, shika hiyo, mpe yako, mpe baby, baby.
Sasa ya nini?
Tena utaki yangu ama uko na mpango wa kando unaogopa?
Utaki nyama choma baby, baby,
Ah, mimi sina mpango wa kando, lakini sasa
Vipi basi unaogopa?
baby, mpe tu simu. Simu tu mimi ndo nilinunua na mimi ndo nitanunua tena. Mimi nakupenda baby. Kama unapenda nyama choma, nataka nyama choma ikupita baby.
hata kama nyama choma napenda, lakini
Mpe, mpe.
Leta.
unapenda kuamini watu sana,
Usijali,
Ah, siendi pale.
mtu hata umjui.
mpe, mpe. Si yako hapa, uko tu hapa, mpe baby, mpe baby, mpe.
Hapa. Lakini ndo kamera iko huko.
Eh, hivyo tu baby wangu, shida wapi?
Unajua hata password yake ama anafichanga na change.
Ah, najua.
Unajua open.
Eh, eh, najua.
Wasemaje mzito eh? Shukran sana. Na muendelee kuelimika bana. Muendelee kuelimika bana.
Sasa ngoja tupige picha na yeye. Ngoja ni mfano wangu mase. Mfano wangu mase.
Najua kweli, na hii naona niko mimi.
Eh, wazee. Wale umefika Mombasa.
Adelele uko Mombasani. Nani mbaya, nani mbaya?
Eh, ah, bibi wangu ananga maneno, kila kitu najua chake, changu anajua, mi najua.
Acha niangalie. Na mimi na mbona
Ah, baby leo tunakula nyama choma. Leo tumetembea na bahati baby. Leo tuna bahati.
mbona una furaha?
Mimi niko sawa.
Tuna bahati baby leo. Tuna bahati.
Mm. Mbona uko sawa? Pia. Usitensi sana. Na jamaa wangu najaribu kucommunicate na yeye nisije nikaanza story ya nyama choma nisikie sijui bati imeenda off sijui nini. Sasa nyama choma iko nini iko, mimi naionyesha tu vile iko tu.
Oh, sawa.
Madam, niko kwako, usitense, niko na wewe hapa, kama mbaya mbaya, kama nzuri nzuri. Mbona hujafurahia hii mambo bana?
Ah, nyama choma.
Hii ni kama leo ukuli sapa, ndugu yangu.
Mimi? Ah, lazima huyu namwamini. Huyu namwamini.
Wachat kwa Kiswahili ama Kizungu
Mimi kwa Kiswahili.
na mnaniwezanga hii, acha niangalie message by message. Najua sasa maneno za Kiswahili, si hapa ndio tutajua ukweli.
Sasa unaingia kwa message zangu tena? Hai, hata mume wangu mwenyewe angalii message zangu.
Ah, baby, unaogopa nini baby?
Esther Mpala,
Sasa ataingiaje kwa inbox yangu jamani, angalia message?
Ah, usijali baby. Kuwa free. So nataka nyama choma. Oh, wale ufurahii uoni kitambi imekuja nyama choma. Baby.
mimi usijali, mimi sina ubaya, usinichukie.
Ah, mimi sijakuchukia, mimi sijakuchukia, lakini sasa unajua ai, Umeingia paka inbox sasa unaangalia message.
Ika hii kazi yangu tu ni safi, inanga mambo mengi. Si hapo ndo ipo issue. Hapo hata kwa M-Pesa unapata pesa ya watu hatujui.
Ni ukweli.
Lazima mzee ajue ni pesa ipi, nani anakutumia pesa kama nani. Nimeona tu.
Leo ni LG.
Lazima ndo niko 62 na ni sana. Afiti sana. Nchini.
Sasa chunguzani kwa simu yangu jamani.
Baby, kwani unaogopa nini? Kuna kitu kibaya?
Kuna.
Sawa.
Ah, kitu kidogo na kupatia simu. Napenda kuangalia kila kitu, hata ya mwanaume sikuwe naangalia tu ya msichana peke yake na get.
Yeah.
Chatting English ama Kiswahili?
Swahili.
Kiswahili. Hai, mnaniweza huku bwana. Huko pana mpige kizungu. Tabidi natafuta one by one. Fatuma ni nani?
Fatuma. Ah, ule ni kuna ule mama wanatuletea chai kwa kazi.
Sema vizuri, mama yuko anawaletea chai na Fatuma.
Si ni ule mama wanatuletea chai pale kazini. Sasa ile namba yake.
Si ati ameuliza kitu ya love hapa. Nimemuuliza tu kitu nimeiona.
Ah, iseme vizuri.
Nimeona you attempted to call me, so sijui kama ulikuwa unamcall.
Iseme vizuri.
Huyo ni mama wa chai. Lazima aconfirm sababu mimi ndo namlipa.
Sikia ana shake shake kama anasema, si ndio?
Eh? Eh, iseme vizuri.
Mimi ndo nalipa.
Fatuma ni nani?
Yule mama wa chai huyo. Sio hata na wasiwasi.
Lazima ni take time. Shikia simu yako. Mimi niko tu na jambo la dharura kuuliza madam. Uze password yake naijua. Mimi hakwangi interested na vitu watu wamedelete. Una deleting messages. Kwa kuna mtu umeita, kuna mtu umemiss, nimeona hapo umesema nimekumiss tu.
Eh, kama inbox imejaa.
Unadhani wiki mzima ni mchezo na mimi ni mwanamke. Wewe ni message yako, ulitumia message kama hiyo?
Bwana, mimi sijamtumia message kama hiyo.
Meseji gani? Meseji ipi hiyo?
Tunaanza na April. Kuna mtu uliandikia, aki jana umeniumiza sana chini hadi natoka damu. Nilikwambia ukitumia bangi tusilalane. Alafu hii harufu ya bangi inanisinya tafadhali. Unajua ni nani uliandikia kama uko honest? Jamaa akakwambia I'm sorry bet, ni venye nilipatana na kina Moha. Acha tuchukue break kidogo basi. Akasema sawa, alafu usisahau mambo yangu basi.
Hebu nipe simu yangu.
Ati siwezi, jioni nikilipwa lazima. June 19th ulimwambia babe kuja, ashaenda hata akakwambia sawa.
Unaona?
July 5th ulimuuliza usharudi, akasema kesho. Mbona? Ukasema nini? Mimi nasoma tu vitu naona. Ukasema nimekumiss tu, unadhani wiki mzima ni mchezo na mimi ni mwanamke? Akasema kesho nikishuka direct mpaka huko. Akasema sawa, nitasubiri. Jamaa fulani anaitwa Charo, sijui Charo,
Sasa hizo vitu umezitoa wapi?
Ati anaitwa nani?
Charo.
Sasa hizo vitu umezitoa wapi hizo vitu lakini?
Ni wewe umeziandika ama mimi najua Charo?
Ndio maana nimekuambia Bakikuko twende, achana huyu mtu.
Sasa angalia ametoa vitu sijui anasoma amevitoa wapi.
Watambua Charo?
Charo namjua.
Namjua. Jiangalilie kwanza. Picha kama kuna shida uniambie.
Sasa message umezitoa wapi lakini?
Pale zimetoka si issue. Issue ni hiyo message tunayo.
Twende mme wangu, achana na hawa. Tumeombea watu wa barabarani hawa.
Mama Steve. Kwani Charo huyu fundi mwenye nilipeleka Malindi kutujengea ile nyumba yetu 4 bedroom, bado unadili na yeye? Baby, Sina fundi wangu
Fundi. Fundi wa kujenga.
Wa kujenga, nilimpeleka Malindi ajenge nyumba yangu ya 4 bedroom, kwa maana najali familia yangu. Sitaki siku moja nikiwa nimeondoka kwa hii dunia familia yangu iteseke, kwa maana hapa tunaishi kwa landi, mali tunalipa, lakini sitaki kuishi kwa nyumba za kulipa siku zote. Baby, ni nini chenye hauna? Charo ni nini umeona kwake? Charo ni kama mwanaume maskini, akana mbele na nyuma, hata nguo awoshi, anafaa vitu vichafu. Baby, shida ni nini? Ni nini sikufanyii mimi? Ni nini sikufanyii mimi?
Sasa baba,
Charo akipata pesa yake ni kuenda pale kukunywa mnazi na kila kitu na bangi, alafu anakuja kukuumiza. Baby, mimi yani yeye anafute bangi anakuja kukuumiza wewe wakati mimi niko.
Utamwaminije mtu wa njiani lakini baba Mike?
Si ndio hii message? Ni nini una confuse na message ndio hii?
Yaani mimi najua Charo. Mimi naishi Mombasa.
Hii ni message. Si simu ni yako, ni ya nani?
Ni yangu.
Kwa nini ya nani? Hii message si yako. Mimi nishakutumia message kama hiyo.
Hapana.
Mbona unanifanyia vitu kama hizo? Nilipokutoa kwenyu wakasema nimekuharibia masomo. Ni mangapi nimekufanyia? Ni pesa ngapi nimeharibu kwako mimi? Pesa ngapi nimeharibu mimi kwako? Nimekupeleka KMTC, nimelipa pesa yangu imepotelea huko. Hakuna chenye umetoka ukiwa zero. Ukakuja ukakaa, ukalalamika bado. Nikakupeleka kusomea utalii, umerudi ukiwa zero. Wewe ni mwanamke wa aina gani? Nakuuliza.
Samee basi.
Bado hivyo sikuchoka. Ukaniambia nikufungulie hoteli. Nimekuja hapa Nyali, nimewekeza mamilioni ya pesa, nimekufungulia hoteli. Bado hoteli umeangusha, chenji unarudisha mingi, chakula ni kukula tu, ni kunona kama nguruwe. Hesabu hata hujui.
Acha madharau basi mume wangu, nisamee.
3 times 2. Nimekuuliza 3 times 2 ni ngapi? Unaona unaweza kuhesabu vidole kama mtoto wa baby class anahesabu vijiti.
6.
Wewe nimeinvest pesa yangu, umefanya nimekuwa maskini, lakini hakuna chochote. Ni nini wewe unahitaji? Hata nimeangalia, lakini si makosa yako, ni makosa yangu kwa kuoa mwanamke mwenye si type yangu.
Samee. Samee.
Type yako ni watu wa mjengo. Wewe wanaume, wewe unafaa watu wa mjengo, klasi yako ni watu wa mjengo, vitu maskini.
Samee mimi mume wangu. Hapana mume wangu, hapana. Baba Mike, hapana.
Wewe ni nini utaniambia mwanamke wewe?
Nisamee mume wangu.
Anafanya kazi gani sasa hivi?
Hapana.
Si uko tu amekaa nyumbani, hata kukatakata nyanya peke yake hawezi. Huyu wenye unamwona hivi mpaka saa hii nimemuoea, nimemletea mfanyakazi wa ndani kwa sababu hajui kitu chochote.
Mume wangu nisamee mimi mume wangu.
Akikupikia chakula hauli, vitu chafu.
Samee mume wangu,
Ulimtoa wapi?
Mwanamke nimemuoa kutoka kwa bara, wakasema nimeharibu masomo yao, ndugu yangu.
sitarudia Naomba unisamee.
Nikaamua nikasema ni kwa pesa, mimi mwenyewe nafanya kwa county government.
Samee mume wangu.
Nikasema wacha nichukue ile pesa yangu nijaribu kubadilisha maisha ya huyu mwanamke, lakini hayo yote ni bure. Nimempeleka KMTC, ametoka zero.
Hakumaliza.
Alisoma hakuna kitu chochote, ana gramu, ametoka zero. Sikuchoka, akasema anataka kusomea utalii, nimempeleka utalii, ametoka huko akiwa zero, venye unamwona hivi.
Samee mimi, samee mume wangu.
Sasa huyu ni mwanamke wa aina gani?
Sitarudia tena.
Sikuchoka hivyo, akasema anahitaji nimfungulie hoteli, nimemfungulia hoteli, nimewekeza mamilioni ya pesa. Huyu mwanamke ametoka zero. Ndugu yangu, ni nini nitafanya?
Samee mume wangu.
Huyu mwanamke nimejaribu kuenua maisha ya kwao, hakuna. Angalia sasa, anapenda tu watu. Fundi ule fundi ni fundi wangu, nilinunua shamba yangu Malindi, nikaamua nijenge 4 bedroom juu ya familia yangu. Tuna watoto wawili, nina Steve miaka 5, nina Mike miaka 3.
Na nimejitolea sacrifice kwa sababu ya familia yangu. Sasa huyu ni mwanamke wa aina gani?
Samehe.
Huyu ni mwanamke wa aina gani ndugu yangu? Huyu
Naomba tukazungumzie nyumbani basi.
Tuzungumze nini wewe?
Haya yanazungumzika, yanazungumzika Pep, tunaweza zungumza.
Nini tutazungumza mimi na wewe wakati tribe yako ni watu wa mjengo, watu wa kukula mkoka, kufuta bangi, wakikuumiza na kukunywa mnazi.
Acha basi kunidharau mume wangu, hapana.
Kama ukitoa harufu ni mnazi, nguo zake zinanuka mnazi. Sijui ulipendea nini wewe?
Sasa nasema unisamehe mume wangu, angalia kila mtu anapita hapa na tuangalia sisi tu hapa.
Wewe hata kwenyu nimejaribu kuwasaidia, kwenyu ni maskini,
Acha kudharau familia yangu basi, hata kama utanidharau mimi, nidharau mimi, lakini familia yangu usiwadharau namna hiyo.
kwenyu ni maskini. Na mimi nimejikundua kitu moja, mimi ndo nilikosea, nilioa mwanamke mwenye si klasi yangu.
Kwa hiyo leo unasema mimi sio klasi yako, mimi sio klasi yako mume wangu.
We si klasi yako kabisa, we klasi yako ni watu wa mjengo.
Sawa. Kwa hiyo unanidharau kiasi hicho mimi? Nimekuomba msamaha unakataa, tena bado unanidharau na unadharau pia familia yangu, si ndio? Ni sawa, unamwamini tu mtu ambaye tumekutana naye njiani hivi.
Wewe sikiza ndugu, mimi hata siwezi shinda kukaa hapa nikisikiza mambo ya ujinga kama haya, kwa maana haya yamenitokesha akili. Na mimi venye nimejiuliza na nimejiuliza sana, huyu mwanamke nimeoa mwenye si type yangu, mimi sitaki, mimi sitaki, sitaki.
Pep, si tunaweza tukaongea, tunaweza tukayazungumza.
Oh, tutaongea nini?
Twende tu nyumbani basi tukazungumze, eh?
Tutaongea nini?
Twende tukayazungumze nyumbani.
Tutaongea nini? We mwenyewe ni bure, kila kitu ni bure. Wanaume klasi yako ni wale wa hata sielewi una wanaume wangapi, kumaanisha wa mjengo wote ni wanaume wako.
Hapana, ni wewe peke yako, mimi sijawahi kucheat.
Ah,
Tunaweza tukayazungumza. Samehe basi baba.
ndugu, mimi hata nimeona wacha tu niendelee. Huu mimi mambo yake imenishika.
Hapana, usiondoke.
Wewe mimi mambo yako siyataki kabisa, sitaki kabisa.
Samehe.
Sikufikiria kama ninaweza kuoa ukanisababishia mambo kama haya. Wewe ndio kuandikiwa mambo kama haya kwa simu.
Nipe simu yangu basi.
Shika,
Nipe simu yangu.
shika.
Wewe unaamini mtu ambaye umepata naye barabarani kivipi?
Hiyo ni simu yako ama si yako?
Tumetoka mbali mimi na wewe, leo hii unakuja mimi unaniacha tu kwa sababu mtu amekusomea tu message. Message peke yake. Wewe unaamini vipi kwa message amezipata hapa ndani? Unamwamini vipi? Wajuaje kama amekuja hapa kutugombanisha sisi?
Nikuulize swali, hii simu ni yake?
Ni ya kwangu.
Message iko kwa simu ya nani? Charo ni nani? Charo si ni fundi wetu mwenye ametujengea?
Sawa basi nenda. Nenda wewe, si umeamua kwenda, sawa nenda. Nenda niache na kina Charo waangalie.
Huyu stori zake mimi sitaki,
Kwanza una uhakika gani kwa wale watoto ambao niko nao pia ni wa kwako?
sitaki.
Una uhakika gani kwa watoto nao pia ni wa kwako? Nenda mwana kwenda wewe. Kwani nafikiri nitakubembeleza hapa?
Ati unasema nini?
Nasema nini nini?
Ati unasema, hebu rudia.
Sitajirudia. Wewe nenda. Wewe ungekuwa unajiweza mimi ningeenda kukuchiti, ningetafuta kina Charo, ungekuwa unajiweza wewe. Una maana gani mwenyewe ukija nyumbani umejichokea kama nini? Nitakusaje kuwatafuta kina Charo mimi? Eh? Muangalie ufupi wake tu ule.
Funo na mtisi na niome kwa
Si ati nina mtu na watu umealeta wewe. Eh? Umealeta wewe utaanzaje watu huwajui umewasimamisha njiani tayari unaanza kuchukua simu zao.
yes.
Hizi simu wewe si wajua kabisa simu ndo siri ya mtu. Hii simu ni moyo wa mtu. Unachukua na ianzisha, angalia sasa wangu ameondoka. Nitafanya nini mimi na watoto saa hizi? Eh? Watu kwenye ndoa tunapitia mambo kweli, tunateseka, lakini tunasema tu tunavumilia kwa sababu ni mtu umezaa naye, unakaa naye, unavumilia. Wewe umekuja umeachokonoa, umeachokonoa mpaka umeazua ya kuazua. Haya utayamaliza sasa hivi.
Mimi siwezi amaliza.
Utayamaliza sasa hivi. Angalia sasa mume wangu ameniacha hapa, ameenda. Nitaanzia wapi na watoto sasa?
Enda tu ukaongea na yeye.
Eh?
Sasa hatakusikia, enda ukae.
Atanisikia nini? Na ndio wewe ashaenda. Ashasema ni basi. Atanisikia vipi? Eh?
Pole basi, pole basi.
Hakuna cha pole. Mnavunjaga ndoa za wenyewe. Angalia sasa hivi mimi sasa nitaanza vipi na watoto sasa hizi? Eh?
Enda umpee kitu. Si unasema ni mfupi, si utafute warefu.
Niende ni mfupi akwende zake naye, kwani nafikiri mimi nambabaikia. Eh?
Basi acha kubabaika basi.
Mwanamume mwenyewe hajiwezi kwanza, hana hata nguvu za kiume.
Wacha sawa.
Hebu nitokee na wewe.
Nisaidie microphone sasa.
Nikusaidie microphone ya nini na wewe? Umenisinya kama nini? Shika nani yako.
Eh. Nini zapata wapi? Pata wapi? Nini mfupi, mfupi, mfupi. E, kama kuja tu na kamera tu hivi tafadhali. Kuja tu hivi tu tafadhali. Kuja tu na unikatie tu hiyo kitu.